Nitazisoma pesa hizo mahala zilipoelekezwa, milioni 250 ambazo kwenye bajeti yetu Mheshimiwa Mwenyekiti ambayo tulipitisha baadhi ya zahanati ambazo hazikuwa pia. Badala yake fedha hizi zilipokuja zilipangiwa matumizi mengine. Kwa hiyo ombi langu lilikuwa ni kufanya reallocation ya bajeti kwa ujumla, kwamba baadhi ya kata ambazo uliziahidi jana tulipokuwa hapa kwenye usomaji wa taarifa za kata, basi tutumie utaratibu huo ziingie kwenye mfumo, kwa sababu tunaendelea kutekeleza bajeti, basi na zenyewe zipatiwe fedha hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukizungumza kama ulivyoahidi jana kwamba fedha hizo zitapelekewa pesa, mimi najiuliza zinapelekewa kwa utaratibu upi? Kwa sababu kwenye mfumo au kwenye bajeti ya halmashauri hazionekani, unazipelekeaje? Nia yako ni njema kabisa kwamba kata hizi ziweze kuonwa. Wewe uko hapa halmashauri, baadaye utaondoka, utaacha wataalamu wakiendelea kutekeleza bajeti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba uniruhusu nifanye mapendekezo yangu ili tujaribu kufanya reallocation kwenye bajeti ili angalau hizi kata nazo ziingie. Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa zilizokuwa zinatakiwa, pesa milioni 250 ambazo zilikuja kwa ajili ya ukamilishaji kituo cha afya Mwasengela na zingine Iramba Ndogo, ambazo milioni 50 zimetengwa kwenda Masanga kukamilisha nyumba ya mtumishi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zingine zimepangwa kwenda Mwandu Kisesa milioni 50. Fedha zingine Mheshimiwa Mwenyekiti zimepangwa kwenda Semu milioni 50. Fedha zingine Mheshimiwa Mwenyekiti zimepangwa kwenda Mwabagabi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti yetu ilivyokuwa imeainishwa ilikuwa ni kwamba fedha hizi zingeenda Itaba, Mwanzugi, Mwageni, Semu, Marwiro Mnadani, Igushiro na Makomangwa. Lakini vile vile pia na Tindabuligi na Nata na Itongoria Ngamba ambazo ni milioni 15. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu fedha hizi zimeingia kwenye bajeti ambazo hazikuwemo, fedha ambazo zimepelekwa kwenye hizi zahanati nilizozitaja milioni 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba fedha hizi tujaribu kuziainisha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata yangu pale kuna changamoto ya OPD ambayo nimekuwa nikilalamika muda mrefu na kuleta barua mbalimbali kwamba OPD ile inavuja.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, komenti ambazo wanazisoma hatuoni. Sasa hata yale marekebisho ambayo wanayasema inakuwa ni ngumu kwa sababu zile karatasi hazipo, na kama zipo karatasi kabrasha ya kwangu nakuta zile ziambata hazipo, basi ni vyema waheshimiwa madiwani wote wakapatiwa vile viambata ili tuende naye vizuri.
Mkurugenzi alitoa ufafanuzi. Alitoa ufafanuzi kwamba kuna baadhi ya fedha ambazo tulikuwa tunategemea zije kwenye fedha hizi ni fedha za kutoka kwa wafadhili, lakini baadhi ya maeneo wafadhili hawajaleta. Lakini pia tukasema sasa lazima sasa tuangalie kwamba kuna baadhi ya fedha tulikuwa tunaziondoa kutoka kwenye eneo moja kuzipunguza ili ziende kwenye eneo jingine kwa ajili ya kusaidia kutatua changamoto kule. Hasa katika makubaliano ambayo tuliyoyafanya, moja, tukasema kwamba mkurugenzi pamoja na management wakae waangalie namna ambavyo kama ulivyoshauri kuomba kufanya hayo mapendekezo. Lakini kingine kwamba kwenye maeneo kama ya kwako hapo Mgabanya na Kabondo, ODC zikae zilete mapendekezo namna ambavyo zina mikakati ya kuanzisha.
Hofu yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakapokaa yenye mamlaka ya mwisho ya kuazimia sasa kwamba taarifa zetu zinazohitaji maendeleo kutoka kwenye kata zetu ili ziingie zinahitaji idhini ya baraza. Sasa kwa uharaka na namna kata hizo zilivyo nyuma, mimi nilikuwa naendelea kukuomba mwenyekiti kwamba uniruhusu mapendekezo yangu niyasome ili ikikupendeza baraza hili lipitilize kuazimia ili taarifa hizi zije zionekane, kwa maana ya kwamba tumejaribu kuifanyia bajeti yetu masahihisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na nia njema tu. Kuna double standard ya miradi kwenye maeneo ambayo zimepelekwa wakati bajeti hii tulionayo inaenda kutekeleza, kama kule kwenye kata ya Mheshimiwa Nyanza kuna fedha za TASAF zimepangwa kwenda kujenga maabara, lakini vile vile kuna milioni 600 ambazo ndani yake kuna maabara ambazo ziko kwenye bajeti. Fedha hizo Ushauri wangu ulikuwa ni kwamba ukaibuliwe mradi mahala kwenye eneo jingine. Asante.
Na kupo kauli, kupishana kauli kupo, lakini kwa sababu ya takwimu ambazo tunazoziona sasa kwamba tatizo kubwa ambalo linachukua maisha ya watu ni msongo wa mawazo, ni kutengenezeana pressure. Sasa niwaombe tusikubali kuwa sehemu ya kutengenezeana pressure, kutengenezeana msongo wa mawazo, lakini kumbuka tu kwamba ili uweze kuishi vizuri tunaambiwa taka amani na watu wote. Hata mahali ambapo moyo wako unahisi kabisa hapa hapawezekani kupata amani, wewe jilazimishe ili tuweze kupata muda wa kuishi katika ulimwengu tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waheshimiwa madiwani. Tutasimamia maelekezo na mapendekezo yenu, ushauri wenu wote ambao mmeutoa tutasimamia. Sisi ni watumishi wenu na kazi kubwa ni kuwatumikia. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, umeliona baraza lako, tuko pamoja na wewe, tutakupa ushirikiano, lakini pale utakapotuona tunakwenda ndivyo sivyo, mwenyekiti wetu tuite, tuonye, turekebishe, tuko tayari sana kukusikiliza.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuipatia Meatu fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Lakini niweze kutoa ushauri kwa vyombo mbalimbali ambavyo vinakuwa kwa ajili ya usimamizi wa fedha hizo. Tumekuwa na changamoto kubwa sana. Bajeti ya mwaka 2022, 21, 21, 22 tulipewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya viwili thamani ya bilioni 1, lakini mpaka leo utekelezaji wake ni wa kusuasua. Lakini halmashauri imeshindwa kuchukua maamuzi sahihi juu ya kukamilisha miradi ile, wakati dhamira ya serikali ni kukamilisha miradi na kuhudumia wananchi wake. Basi kwa sehemu ambazo zinahitaji usimamizi wa halmashauri, basi ziwajibike juu ya usimamizi wa shughuli za serikali. Kwa sababu tumeandaa bajeti, ukisoma sheria bajeti, sheria namba 11 mwaka 2015 inaeleza kwamba bajeti itakuwa na sehemu kama tano. Sehemu ya kwanza ni mchakato, sehemu ya pili ni uchambuaji, sehemu ya tatu utekelezaji, sehemu ya nne ni ufuatiliaji, na sehemu nyingine ni kwa ajili ya kupata yale maelezo sahihi sasa juu ya mradi. Lakini kwa sababu unakuta kwamba leo tunapata taarifa ya utekelezaji kinyume na mpango wa bajeti. Sasa ni tayari watu wanavunja sheria ya bajeti. Basi na nilikuwa naomba sheria isimame juu ya watu ambao wanavunja sheria ya bajeti ya mwaka 2011, sheria namba 11.
Naitwa Filipo Jeremia, diwani wa kata ya Isengwa. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa ajili ya kumpongeza mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kuweza kuifungua shule yangu na kusajiliwa ya Isengwa. Nawashukuru sana wananchi wangu wa kata ya Isengwa kwa ushirikiano wao pamoja na viongozi wa chama. La kuheshimu bajeti yetu tuliyopitisha ni jambo la msingi sana.
Majina yangu naitwa Juma Isaac Zuma Mpina, diwani wa kata ya Rubiga. Ili sisi tumelipinga kwa 100% ila kubadilisha bajeti kinyume cha utaratibu, na nishukuru kwamba hata mkurugenzi amekubali kwamba atarekebisha. Pengine yeye hakujua vitu ambavyo vimeingizwa mule, lakini sisi kama wapitisha bajeti tuliona kwamba kuna vitu ambavyo pengine vimewekwa ambavyo vilikuwa havipo kwenye bajeti, lakini kwa uzuri ni kwamba tumekubaliana kabisa kwamba hizo ambazo ziliingizwa kinyume na utaratibu, basi kwa pamoja sisi na madiwani tumekubaliana kwamba zitabadilishwa. Na rai yangu ni kwamba tunaomba sana sana kwamba jambo hili lisijirudie. Ni jambo baya, ni jambo ovu ambao ni la kubadilisha bajeti kinyume na utaratibu, alafu unajikuta ni pengine waliobadilisha ni watu pengine ni wachache. Hata ingekuwa ingetakiwa kurudishwa bajeti ikarudi huku kuja kupitishwa, kutaarifiwa sio viongozi kwamba ingekuwa na vipaumbele pengine vya wizara, tungeambiwa kwamba kuna moja kwa ABC zimebadilika. Lakini sasa kinyume tumekuta kwamba bajeti zimeingizwa, zimebadilishwa, lakini uzuri ni kwamba tumekubaliana kwamba tutafuata bajeti ambayo tulipitisha sisi madiwani.
Naitwa Emmanuel Maliganya Chenge, ni diwani wa kata ya Sakasaka, wilaya ya Meatu. Ni kweli kabisa kwamba wakati mwingine kwenye bajeti kunakuwa na utaratibu wa kuhamisha fedha kwenda maeneo mengine. Hii inatokana na baada ya kamati kukaa na kuangalia vipaumbele na kuona sehemu ambazo zinaathirika sana, wakati mwingine inabidi wanafanya hivyo. Kuhamisha kienyeji sio utaratibu, isipokuwa tunachohitaji tu ni kwamba miongozo iweze kutumika kama inavyotakiwa.
Mimi nazungumzia swala la bajeti ya halmashauri. Bajeti ya halmashauri kwa mujibu wa sheria kwamba bajeti ya halmashauri ni sheria inapopitishwa na baraza la madiwani. Lakini kuna vipengele vingi katika bajeti, katika utekelezaji wa bajeti ya halmashauri, hasa bajeti ya halmashauri ya wilaya Meatu, kuna baadhi ya vipengele vilikiukwa ambavyo baraza liliazimia kwamba vipitishwe ili vitekelezwe na viwe mwongozo katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Nimejaribu kuchambua baadhi ya fedha ambazo zilipangwa kwenye bajeti, mfano fedha za ujenzi wa vituo vya afya viwili ambavyo vilipangwa kwenda Mwasengera na kingine Iramba Ndogo, kiasi cha shilingi milioni 250. Fedha hizo zimekuja zimetumika nje ya mpango wa bajeti, zilipokuja zimepangiwa matumizi mengine. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tuendelee kuomba mamlaka za usimamizi wa serikali za mitaa. Kwa mujibu wa sheria, viongozi wanatakiwa kusimamia serikali za mitaa. Yupo katibu mkuu, waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI, lakini vile vile lipo baraza la madiwani. Tuombe mamlaka hizi ziwe karibu katika swala la ufuatiliaji na usimamizi wa bajeti za halmashauri. Na kwa kuwa tunajua bajeti ni mchakato, unapitia halmashauri lakini baadaye unaenda kwa waziri mwenye dhamana, uwepo utaratibu angalau wa kujaribu kufuatilia bajeti zinazotekelezwa kwenye halmashauri. Kwa hiyo nihitimishe kwa kusema kwamba bajeti ni sheria, na bajeti inapopitishwa na baraza la madiwani ni lazima ifuatwe na izingatie utaratibu ili kutimiza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kutimiza matakwa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu yanayolenga kupunguza adha kwa wananchi wote kwenye maeneo yote nchini.